Anasema huyu miongoni mwa attabi'in katika wanafunzi wa masahaba, anaitwa Muhammad ibn Sirin, anasema inna hadha alilma dinun, hakika hii elimu ambayo wewe utaipokea utakwenda kutenda, umefundishwa hivyo, hiyo ndo dini yako. Kama mtu atakufundisha katika hali ya kutokuchunga, kukupa kitu ambacho ni kisafi, usipokee kilichokuwa kichafu, basi amekuteketeza kwa kiasi kikubwa sana. Muislamu anatakiwa awe ni kama kioo au kigae, kigae ambacho chochote kinachorushwa hakiwezi kupenya. Likirushwa chungwa litagonga, litaanguka chini. Kikirushwa kitu makohoo yatagonga, yataanguka chini, hayawezi kupenya upande wa pili. Hivi ndivyo anavyotakiwa Muislamu kuwa. Usiwe kama sponji, sponji ambalo likiwekwa kwenye matapishi limefyonza, likiwekwa kwenye maziwa linafyonza, likiwekwa kwenye damu linafyonza, likiwekwa kwenye maji linafyonza. Muislamu anatakiwa awe ni kigae. Nuru peke yake ndiyo inayopita kwenye kigae. Ukiwasha tochi, ukipenyeza kwenye kigae, ndiyo mwangaza wake utauona upande wa pili. Hivi ndivyo anavyotakiwa kuwa Muislamu. Uwe unachuja, lazima uchuje, uwe unapokea kitu kilichokuwa sawa sawa. Na kila mmoja ana akili timamu katika sisi. Usiseme mnanzubaisha. Una akili timamu. Tulia, angalia pahala gani ninakwenda kumpa mtu masikio, namfungulia moyo wangu, huyu ndo anifundisha dini yangu, huyu ni katika wale wanaoniambia uzushi hauna tatizo bwana, madhali ni nzuri, wewe huoni watu wanafanya. Ndo katika hao nitamtegea sikio anifundisha dini yangu, au ni yule ambaye atanambia we huo uzushi huo, mtume akufundisha usiende huko, nzuri hii hapa, pita hapa. Una akili timamu wewe ndugu yangu Muislamu. Sasa anasema huyu, inna hadha alilma dinun, hakika hii dini, hii elimu ndiyo dini yenyewe. Fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hebu angalieni kutoka kwa nani munaichukua dini yenu. Anasema fa in jalasna inda ahli alahwai, ikiwa tutakaa sisi mbele ya watu ambao wanafuata matamanio ya nafsi zao, sanakhudhu minhum, iko siku tutapokea kutoka kwao watu wenye kufuata matamanio ambao Mwenyezi Mungu ametahadharisha vibaya sana. Watu hawa wapo. Mwenyezi Mungu anasema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin, hivi umemuona yule ambaye amefanya Mungu wake ndiyo matamanio yake, vile matamanio yanavyompelekesha yeye, muhimu aone jambo hili ni zuri tu, ndo anakwenda huko huko atalifanya, hana kujali mtume kafundisha, mtume akufundisha, limekatazwa, alikukatazwa, hili ni zuri, mpaka wengine watakuja kuwasikia hii ndo too much bwana. Jana sijui juzi kama sikosea, siku mbili tatu zimepitwa, narushiwa madubwana katika mtandao, naambiwa shem, sikilize huyo. Mi huwa sisikilizi, nikitumiwa makorokoro naona anipotezea muda tu, ila huwa naangalia nani katuma. Kituma mtu ambaye nahisi huyu yuko makini kidogo, huwa nasikiliza. Nikafungua kusikiliza, namsikia mtu wala hastahiki kuitwa mtu, basi angalau kidogo aitwe jitu, jitu kidogo, akiitwa jitu kidogo tutakuwa tumempa haki yake. Anasema Uislamu kupiga ramli ni halali, na mtu yoyote akikataza kupiga ramli, huyo mtu si Muislamu. Basi mtu kama huyo ana gurupu la wanafunzi, anafundisha watu na watu wakali, mwalimu wetu kasemwa, akipingwa mtu kama huyo. Mtu gani ambaye katika Waislamu ambaye yuko tayari kuambiwa kupiga ramli halali, halafu anayekataza kupiga ramli ndo aambiwe kaingia katika ushirikina, ametoka katika Uislamu? Shekhe si shekhe bana, lakini ndo kavaa kanzu na kofia, asema kupiga ramli halali. We hukusikia Mwenyezi Mungu kasema we katika Qur'anul Karim, katika Suratul Maida, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Unasemaje kupiga ramli halali we? Mwenyezi Mungu anasema innamal khamru, ulevi, wal maisiru, na kucheza kamari, wal ansabu, kuabudia chochote kisichokuwa Mwenyezi Mungu, wal azlamu. Al azlamu ni kutizamia mambo ya kupiga ramli. Itakuwaje harusi hii? Tukioa siku fulani itakuwa hivi, ukioa wakati fulani itakuwa hivi. Mambo ya kupiga ramli katika Uislamu, Mwenyezi Mungu anasema Rijsun min amali shaitani, huo ni uchafu katika matendo ya shaitani. Fajitanibuhu, jiepusheni nayo mara moja. Haya, yuko mtu kavaa kanzu, anarekodi kabisa, anarusha kwenye mitandao, kupiga ramli ni halali, msiwasikilize hao hao, kila kitu hakifai. Oh, wewe ndio utamtegea sikio mtu kama huyu, pahala ambapo Mwenyezi Mungu katoa amri ambayo haina kimeme, ni black and white. Fajitanibuhu, jiepushe nalo jambo hilo. Tukizungumza hii mada, watu waifungulie masikio kwa umakini sana. Wapi unatega sikio wewe unakwenda kujifunza dini yako? Watu hawa Mwenyezi Mungu anasema watu wanafuata matamanio ya nafsi zao, na Mwenyezi Mungu anasema wa adallahu Allahu ala ilmin, mtu mwenye tabia kama hii Mwenyezi Mungu anamwacha apotee ala ilmin, juu ya elimu aliyonayo. Sio kwamba hana elimu, kasoma fulani fulani, lakini Mwenyezi Mungu anamwacha potea mwanangu, potea, kama umeamua kuendekeza matamanio ya nafsi yako. Kwa hivyo tukikaa mbele ya watu kama hawa, tutapokea kutoka kwao.